Habari, kwa jina naitwa Silvano Kayera, ni miongoni mwa washindi wa Samia Kalamu Awards kwa mwaka 2024 2025. Nilishiriki katika tuzo zile kwenye kipengele cha elimu ambapo niliangalia mradi wa HEET kwa namna ambavyo umeviwezesha vyuo vikuu na kuleta mageuzi ya kiuchumi kupitia elimu ya juu. Na hapa tumeona vyuo zaidi ya 20 vimewezeshwa kupitia mradi wa HEET. Vyuo vimeongezewa uwezo hasa kwenye miundombinu, ujenzi wa maabara, mabadiliko ya mitaala, lakini pia walimu waliweza kujengewa uwezo kupitia mradi huo wa HEET. Na binafsi tuzo zile zimenifungulia njia kwa namna ambavyo mpaka inafikia hatua unaaminika na taasisi nyingine au watu wengine wanakuomba wasaidie kazi zao. Sasa hii ilikuwa ni moja tu ya mafanikio ambayo naweza nikajivunia kupitia tuzo zile, lakini ilikuwa nafasi ya kutengeneza network. Nimetengeneza mtandao mkubwa ambao unanisaidia katika shughuli zangu za kila siku, katika kufanikisha kazi zangu za uandishi wa habari. Na ushauri wangu kwa waandaaji TAMWA pamoja na TCRA, kwa kweli walifanya kitu ambacho kimeleta mageuzi sana katika sekta ya habari. Hivyo nawaomba wasiache, bali zoezi lile la tuzo liwe endelevu, kwa sababu wapo waandishi wengine wamemulika maendeleo yaliyofanywa na serikali kupitia sekta tofauti tofauti, na kwa kweli baada ya tuzo zile ziliamsha waandishi wengi sana. Hivyo kwa mwaka huu hata mwakani wakisema wazifanye tena, basi utapata idadi kubwa ya washiriki, kwa sababu watu wengi wamejipanga baada ya kuona mafanikio ambayo yaliyopatikana katika tuzo za mwanzo. Lakini pia kwa waandishi wenzangu na tuzo hizi ziwe chachu sasa za kuendelea kuandika miradi au yale mafanikio ambayo yamefanywa na serikali kwenye sekta ya elimu, sekta ya afya, maji na maeneo mengine mengi ambayo umeona yamefanywa na yamekuwa na tija kwa jamii kwa ujumla. Basi baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru na niwatakie kila la heri waandaaji, lakini pia na waandishi wenzangu ambao watakuwa na moyo wa kuendelea kuandika habari za serikali kama sisi ambao tumeshiriki kwenye zile tuzo tulivyofanya.